Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo utume tuliweza kupangiwa parokia ya kwanza kabisa kama padri mpya kabisa. Nilipangiwa parokia ambayo ni iko chini ya Mtakatifu Agustino, inaitwa parokia ya Kasangezi. Hapo nilihudumu kama padre nikiwa paroko usu au padre au wakili paroko kwa muda wa miezi 7. Baada ya kuwa nimetimiza miezi 7 nilipata uhamisho na nikawa nimehamishiwa seminari ya Iterambogo nikiwa nimekaimu urekta. Nilikaimu nafasi ya urekta mwezi mmoja na siku 8, ambapo Baba Gambera Padri Patrick Mahinja alikuwa amekwenda Vatican, amekwenda huko Roma kwa vikao vya walezi wa seminari. Kwa hiyo baada ya kuwa amerudi nilihamishiwa parokia nyingine ambayo inaitwa parokia ya Kalinzi. Huko Kalinzi nilikaa mwaka mmoja na miezi karibu 6 huko Manyovu nikiwa paroko kabisa kijana mwenye miezi kama 8 au 9 ya upadre. Kwa hiyo nilianzia kujifunzia uparoko pale na basi nikaendelea kujifunza taratibu taratibu, na baadaye nikawa nimehamishwa baada ya mwaka mmoja na miezi 6, nikawa nimepelekwa parokia moja ambayo ni jirani, ni mama wa parokia Kalinzi. Parokia hiyo inaitwa parokia ya Muhinda. Nikawa nimetumikia Muhinda takribani miaka 2 pale nikiwa nafundisha mwalimu na msimamizi pia wa shule ya Mtakatifu tuseme mwenye heri Isidori Bakanja, na paroko pia wa pale Muhinda. Tumeweza kufanya utume wetu pale na nawapongeza kwaya mbalimbali zilizoweza kurekodi katika kipindi hicho ambacho tulikuwa nao parokia ya Muhinda, kwaya ya Nyarubanda, kwaya zote mbili wote wamerekodi, na parokia ya tuseme ya Muhinda, kigango cha Muhinda, kwaya ya familia tuseme familia ya Nyarubanda, familia takatifu, lakini na kwaya nyingine Kizito na kwaya ya Bikira Maria Mlango wa Mbingu Muhinda waliweza kurekodi, na hao wengine familia takatifu pia wa Muhinda pia wametumia jina hilo. Basi niwapongeze na niwashukuru kwa ushirikiano wote ambao tulifanya katika kipindi hicho chote cha utume wangu mazingira hayo. Na baada ya hapo, baada ya kuwa nimekaa miaka karibu 2 hivi kama paroko wa Muhinda, nilihamishiwa parokia ya nyingine inaitwa parokia ya Mtakatifu Mukasa Kililiwamvu. Mukasa Kililiwamvu iko parokia ndio inaitwa Nguruka. Kule nilienda nikiwa katika kiti cha uparoko msaidizi au wakili paroko, nikafanya uwakili paroko karibu miezi 6 au 7 hivi, na kisha hapo nikawa nimehamishiwa parokia nyingine ambayo inaitwa parokia ya Mtakatifu Petro Sunuka, ambayo bado tunaendelea kupeleka Injili kwa watu wote, mataifa yote yaweze kupata wokovu. Ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Huo ni ufupi tu wa historia yangu kwa ufupi. Mambo mengine ni ya kifamilia, tutaanza kuelezea wito wangu ulianzaje. Hapa tulikuwa tunaelezea kwa ujumla. Kwa hiyo sehemu nyingine inayofuata, wito wangu, shule ya msingi, walimu wangu, basi napendelea vitu gani, vitu kama hivyo. Ni wazi nishaandika vitabu. Kitabu kimoja kinaitwa Life and Its Challenges, maisha na changamoto, kinaelezea historia ya maisha yangu, na kingine kinaitwa Inuka Usiogope Unaweza. Hicho pia nimeandika, ni kitabu kinachoelezea maisha yangu. Havijatoka bado, ni miswada. Nikutakie kila jema. Utasubscribe ili tumsapoti Huyu Libe TZ Learning Desk. Asante sana, Mungu akubariki. Subscribe.